Pete ya mamlaka himaya yetu. Nahitaji nigeuke kuwa mnyama mkali. Pete ya mamlaka himaya yetu. Nahitaji kugeuka kuwa tai.
Wewe wangu mimi ndio hivyo. Unajua hakuna kitu ambacho nimekaa nimefikiria sana. Nimefikiria kwa muda mrefu tu, sababu tunaona rasilimali tunazo, viwanja tunavyo, mashamba tunayo, nyumba zipo. Eh? Nikaona ni bora nije nikufikishie hili wazo langu. Nahisi linaweza likasaidia, likatusaidia hata sisi pia. Sababu ndio tunahangaika hangaika tunako kila kitu tunacho mamangu. Sasa mali zipo. Lazima mali nimetafuta kwa yetu sisi.
Mwanangu, mimi nilivyokuambia, najua umekuja kufuata neno la maana, lakini kwa maneno unaniambia mimi mali ya urithi ya baba yako, mimi sitokubaliana na wewe.
Mama. Hivi tutakaa hivi mpaka lini? Eh? Tutakaa maskini mpaka lini mama? Hivi ni kama ni upumbavu mnaofanya?
Blaza.
Umesikia?
Blaza. Sababu wanataka wanatukana.
Wewe unafika na wapi?
Sasa mambo kipumbavu yanatoka wapi? Mama ameshakwambia kwamba shamba haliuzwi. Wewe umekuja na wazo lako. Mama amekwambia shamba haliuzwi. Sasa hapo matusi yanatoka wapi?
Wewe pia una maskini mama yako, si ndio?
Sio kama namwafiki.
Ila
Kwa sababu shamba baba na mama, mama bado yupo. Isitoshe kuna mdogo wetu anasoma huyu hapa.
wewe unachokiongea mimi naona ni cha kupuuza, lakini hakina akili pia. Au usifikirii.
Mimi sina maana hiyo.
Wewe mbona ushakuwa tayari? Wewe ndio ushakuwa ni mkubwa kwangu sana, kuna una akili kunizidi mimi, si ndio?
Unajua hii kama kwa kifupi hapa shamba haliuzwi kama alivyosema mama.
Ah, kumbe ndio maana nilikuwa napigana na watu bure, kumbe sasa hivi nimekuja kugundua. Wewe ulikuwa unakimbia kila siku. Sasa wewe ndio mdogo wako anabeza ushoga. Wewe ni mshoga.
Mama, mbona mtukana sasa wewe?
Wewe unasemaje kwani?
Sasa wewe mtukana.
Wewe kwa akili ndio mtu akili zako wewe.
Sasa kwa sababu kwa nini tunaongea matusi? Kwa sababu wewe mimi shoga sasa.
Maswala yote kwa mtu unataka kwa mkono na wewe.
Mama, mwambie mwanangu mimi sipendi matusi bwana, sipendi dharau.
Sasa ninachokisema kuanzia sasa hivi nitakuja kuuza mpaka nyayo zenu. Pale wenu. Bwana tutisha nenda wewe chizi tu. Unasemaje? Ni chizi. Ndio chizi. Ni chizi. Unakwenda ni chizi. Sasa kwa sababu
Ndani wangu, mbona umefurahi kiasi hicho?
Leo nimefurahi, tunapata hewa nzuri ndani ya himaya yetu.
Kabisa ni kweli. Ila ndani wangu kuna kitu nataka kusahau. Hivi leo umeniandalia kitu gani?
Ndani wangu nimekuandalia kitu kizuri kabisa kile unachokipenda.
Salamu wetu.
Salamu watoto wetu.
Tunataka hadithi.
Hivi mke wangu utakuwa na hadithi ya kuwapa watoto?
Mimi ninayo. Salamu enyi himaya njema.
Salamu ewe ulioishi miaka mingi.
Miaka Nina ujumbe juu yenu. Msije ruhusu himaya yetu ipotee, na wala msije ruhusu kusikiliza sauti ya mtu yeyote. Pete ya mamlaka ndio mwongozo wa nguvu wa himaya hii, hivyo muilinde.
We mvalishe na dela, mvalishe na dela, jamani, mvalishe na dela, mvalishe na dela, na dela, mvalishe na dela, ai, tumvalishe na dela, mama, mvalishe na dela. Bila shaka una shida.
Ndio.
Shida yako ni nini?
Shida yangu mimi nimekuja, kuna watu wananisumbua sana kichwa, na watu wanaonisumbua kichwa bali mamangu na ndugu zangu.
Unataka tumfanye nini?
Yaani kama kuna uwezekano nataka ondoke kwenye dunia.
Una moyo?
Ndio.
Sawa. Shika.
Nifanyeje?
Naomba uchome umu. Shika. Choma umu. Choma, usione huruma. Choma. Mvalishe na dela. Choma kabisa, usiogope. Choma. Aya. Choma. Hapo tumemkomesha. Hawezi kufanya chochote. Kwisha habari yake. Chomoa. Si ulitaka afe? Basi ushamkomoa. Imekwisha habari yake. Kama umejaliwa na sadaka yoyote, basi naomba uweke hapo ili uondoke zako. Haya, mvalishe na dela.
Hapa hakuna usumbufu wowote.
Umemaliza, hamna shida tena.
Mimi Jabal mwana wa Azam. Mimi Jabal mwana wa Azam. Mimi ndiye ninayestahili kuongoza falme hii ya Jabal na falme zingine zote, maji, angani, hata na katikati, katika pande zote za dunia. Pete ya mamlaka Lazima iwe miliki yangu, na mimi ndiye, mimi ndio nastahili kuwa na mamlaka. Pete ya mamlaka inastahili kuwa kwangu. Pete ya mamlaka